Alright, ndugu waandishi wa habari, karibuni sana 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 katika tukio hili kubwa ambalo linakwenda kutokea tarehe 2 na 3 hapa jijini Dar es Salaam. Kwa jina naitwa Lilian Mwasha na leo tuko ndani ya Victoria Center of Excellence iliyoko Kinondoni. Dhumuni kubwa la kuwaita na kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari ni kwamba tuna tukio hilo kubwa ambalo linahusiana na ishu inaitwa usonji au kwa kizungu tunaita autism. Usonji ni kitu ambacho wengi wamekuwa hawakielewi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunao watu ambao wanajua, wanaelezea na kutufundisha kuhusiana na usonji. Mbele yangu ninaye dada anaitwa dada Sarah Liza ambaye yeye ni mwanzilishi au kwa kizungu tunasema ni director wa Victoria Center of Excellence. Yuko hapa na ataenda kuelezea kuhusiana na kituo hiki, lakini vile vile ataelezea kuhusiana na huu mkutano unakuwa vipi. Then tutamsikiliza organizing chairperson ambaye anatoka ICAN, kutoka International Conference for Autism and Neurodevelopment Disorders, naye atazungumza, tuko naye hapa. Alafu vile vile tutakuwa na Dr. Isaac Maro ambaye anatokea Afya Check na yeye ni speaker katika huu mkutano. Pasipo kupoteza muda, ninamkaribisha dada Sarah Liza Sumaye. Karibu sana.
Asante sana Lilian. Well, Tanzania mwaka huu tumekuwa na bahati sana ya kuweza kuhost mkutano wa kwanza mkubwa ambao utafanyika kwa mara ya kwanza Afrika, ambao unahusiana na mambo ya usonji au autism, na mkutano huo unaitwa International Conference for Autism and Neurodevelopment Disorders. Mkutano huu utakuwa ni mkubwa sana na ni wa kwanza kufanyika Afrika. Tunategemea utakuwa na watu wa zaidi ya 1200 kutoka nchi mbalimbali, kutoka mabara karibia yote, pamoja na speakers karibia 100 na wenyewe wanatoka nchi mbalimbali. Na hawa speakers kwa kweli ni watu ambao wamebobea katika hili eneo. Tuna madaktari bingwa pamoja na watu ambao wanatoa huduma mbalimbali mpaka kwenye kitengo cha elimu. Na mkutano huu umeandaliwa na Victoria Center of Excellence. Ni kituo kinachoangalia watoto wenye changamoto au hali ya usonji ambacho kiko Mikocheni, Dar es Salaam, na kinatoa huduma mbalimbali kuanzia za kufundisha watoto kuongea, kuandika, kusoma, kubehave na mambo yote, pamoja na wale watoto wenye vipaji maalum kwenye hili eneo la usonji, na wenyewe tunawafundisha ili vipaji vyao viweze kuwa vizuri zaidi. Na pia mkutano huu tumeandaa Victoria Center of Excellence pamoja na Autism Connect, ambao hili ni shirika la kimataifa ambalo liko based India, ambao mwakilishi wake tunaye hapa anaitwa Bi Dolly, ambaye naye atajitambulisha na ataelezea kuhusiana na hilo shirika lao, kitu gani ambacho kinafanya. Na tunashukuru Mungu, huu ni mkutano wa pili kufanyika duniani. Mkutano wa kwanza tulifanya Dubai mwezi wa 4 mwaka huu, na huu mkutano wa pili Tanzania tumepata bahati, na mgeni rasmi wa mkutano huu ni Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye atakuwa nasi siku ya tarehe 3. Mkutano utaanza tarehe 2 na tarehe 3 Jumamosi na Jumapili ijayo. Karibuni sana.
Asante sana. Then we have Miss Dolly, Dolly, who is the Chief Operation Officer for Autism Connect and Organizing Secretary, ICAN. Dolly, you're welcome to Tanzania, and let's hear from you.
Thank you so much, everyone. So yes, we are here today. Everyone, I am Dolly Thakkar, the Chief Operating Officer at Autism Connect, and I am the Organizing Secretary for ICAN. So ICAN is basically International Conference for Autism and Neurodevelopmental Disorders. In itself, Autism Connect has organized this conference with Victorious, and it is a very unique conference because it is a conference for parents and professionals. So ideally what happens is conferences are done by doctors, there are speakers, and the listeners as well are doctors. So this is a very unique conference because parents and professionals can participate, and these parents can talk to these professionals one-on-one. So in itself, it's a very unique conference. We have chosen Africa as the hub and to do this conference because we want to address the unique issues that Africa faces in terms of dealing with autism. So that's the reason we have chosen Africa, and we want Tanzania, Dar es Salaam to be the hub so that all the parents and professionals of the entire of Africa can look forward, and this place can be the hub.
So we have around 85 speakers from different parts of the world who are coming in for the conference and giving in their talks. And the talks are the different types of topics have been covered. We all know that for autism, these children need a lot of therapies. These parents need a lot of guidance. They need a lot of information. So we are getting all that information through these speakers who are coming in from different parts of the world. And the kind of topics that they're covering, be it aquatic therapy, be it hyperbaric oxygen therapy, be it ozone therapy, be it music therapy. All these are new therapies in going hand in hand with the therapies and rehabilitation that is already present. And all the treatments and therapies that are already present here in Tanzania, we also want to show that to all of these parents that yes, there are options, there is a lot of hope that is there for these children. You do not need to be disheartened. So that's all what we are coming up with. Apart from that, we have more than 1,000 attendees who are going to come in for this conference from different parts of the world. So it's going to be really huge, and the exposure that everybody is going to get, because even the speakers can put in their thoughts to this huge audience, and the audience also have a chance to speak to all these parents and professionals. So it's a great exchange of ideas and thoughts. And also, we are really honored to be associated with Sarah Victorious Center, with whom we have collaborated. Also, we are getting, as the chief guest, we are expecting the health minister to be with us on stage there. So yes, we are looking forward to this great event and really, really
Asante. Mimi naitwa Dr. Isaac Mwero, natoka Afya Check. Niko hapa kwa niaba ya pengine labda watu wote ambao wamealikwa ambao watazungumza kwenye kongamano hili kubwa kabisa kuliko yote pengine kuwahi kutokea nadhani Afrika. Na kikubwa tu ni kwamba ningependa tujue kwamba hii ni bahati kubwa sana kama nchi, kwa sababu tunapozungumzia usonji tunazungumzia hali ambayo watu wengi hawaifahamu. Ni hali ambayo watu wengi wana maswali na ni hali ambayo tunakubaliana kwamba inazidi kuongezeka. Sasa hivi ukizunguka mitaani tunakutana na watoto wengi sana ambao ukiangalia kwa haraka haraka unaona kabisa kwamba pengine wana viashiria vinavyoonyesha kwamba wana hali ya usonji, na wazazi wamekuwa wakihangaika sana kujaribu kutafuta hata kufahamu hasa kinachoendelea ni kitu gani. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo inakutanisha wazazi pamoja na wataalamu wa afya waliobobea ambao watazungumzia kwa kirefu sana kuhusiana na usonji. Ni eneo ambalo mimi ninaamini kabisa kwamba litatufungua macho watu wengi sana, na pengine linaweza likawa tukasema kwamba ikawa ndio mapinduzi inapokuja kwenye ufahamu kuhusiana na hali ya usonji, ambayo hii ni hali inayoonekana kwa watoto pamoja na watu wazima, ambayo huwa ina viashiria mbalimbali, lakini vikubwa vitatu ni inakuwa ni tunasema viashiria vya kushindwa kuwasiliana vizuri, yani communication, kushindwa kujamiana, nikimaanisha kusocialize, lakini pia na kuwa na tabia ya kujirudia rudia, yani tunaita repetitive behaviors, pamoja na viashiria vingine. Sasa hii ni fursa ambayo ninaamini kwamba wote tukiipata tutajifunza sana. Kwa hiyo mimi labda kwa haraka tu ningependa kuwaambia watu wote kama wanaweza kufika, basi tuweze kufika na kukutana, kwa sababu ninaamini kwamba majadiliano tutakayoyafanya ukweli ni kwamba yatatufungua wengi sana na tutafahamu hasa ni nini tufanye kama wazazi wenye watoto wenye usonji, lakini pia kama jamii ambayo ina watoto wenye usonji au kama jamii ambayo
Asante sana kwa maswali yako mazuri. Kwa hiyo in terms of ni nchi ngapi zitashiriki, tuna nchi karibia 20 zitashiriki, na labda kuzimention kidogo tu, kuna Marekani, Uingereza, Italy, Belgium, India, Uholanzi. Tuna nchi nyingi kwa kweli ambao tunapata watu wazungumzaji kutoka kwenye hizo nchi, lakini pia hata na participants kwenye hizo nchi. Na swali lako la pili ilikuwa?
Uliuliza tatizo ni kubwa kiasi gani kwa Afrika na Tanzania kwa ujumla.
Aha. Okay. Labda hilo swali dokta atajibu kwa ukaribu zaidi, lakini kwa statistics za CDC, kituo cha utafiti Marekani, cha tafiti iliyofanyika mwaka 2023 ilionyesha kati ya watoto 36 mtoto mmoja anakutwa na usonji. Na kwa Afrika hizo statistics bado hazijulikani, lakini labda kama dokta unaweza ukawa na statistics za Afrika.
Kwa sauti yangu najua inasikika. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo kama alivyokwisha sema Sara, kwa Afrika takwimu bado hazipo clear, lakini kwa takwimu za tunasema kwa projections, yani kwa kuangalia na kufanya makisio, tunaamini kwamba katika kila watoto 86 mmoja ana usonji. Sasa hizi ni takwimu ambazo si rasmi kwa sababu hii ni hali ambayo bado inafanyiwa utafiti, kwa hiyo hata takwimu zake bado hazipo clear. Lakini pia kuna kitu kizuri ambacho kinaendelea ambacho kinapelekea sasa hizi takwimu ziwe hivi, ni kwamba katika changamoto, katika hali ambazo tunaita sisi ni changamoto za ukuaji, developmental disorders, zipo nyingi, lakini ambazo zimepata masikio na macho mengi ni usonji. Kwa hiyo unakuta maeneo mengi pengine hata watoto wanasemwa kwamba wana usonji, lakini unaweza kukuta ni hali nyingine. Kwa hiyo hii inaweza ikanapelekea kwamba namba ni ikaonekana hivi, lakini kwa ujumla tu ni kwamba kuna watoto wengi sana wenye usonji, na kuna inawezekana ni kutokana na idadi ya watoto ni nyingi au hali ndio imekuwa kwa watoto wengi, lakini idadi ni kubwa. Na tukizungumza kwa Tanzania sasa, tukiipunguza, tunafahamu kwamba Tanzania sasa hivi tunapitia baraka ya kuwa na uzazi, na ili tukubaliane kwamba tupo kwenye tunaita baby booming phase. Sasa hivi ukizunguka mtaani ukikutana na watoto sio jambo la kushangaza, na ni kwamba watoto ni wengi. Sasa kama tunasema takwimu zinasema katika 86 moja na usonji, tukiamua kuzunguka hata hapa mtaani sasa hivi tukatafuta watoto 86, ni nyumba chache sana tutakuwa tushakamilisha idadi ya watoto 86. Kwa hiyo utagundua kwamba hali ya usonji inaonekana sana katika nchi yetu, na ni muda mwafaka sasa wa kuanza kuelimishana vizuri, kwa sababu wazazi hawaelewi, jamii haielewi, watoto hawaelewi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tuna exist tu, tunakaa hapo pamoja, lakini hatuwezi kuwasaidia watoto, na pia kama wazazi tunakuwa tunapata msongo, tunakuwa tunapata sana frustrations kwa sababu hatujui tufanyeje.
Na labda kuongezea dokta alichosema, na hili ndo lengo kubwa la kufanya hili kongamano hapa, kwa sababu kwa Afrika au Tanzania bado awareness iko chini. Unaweza ukakuta familia ina mtoto ambaye ana usonji, lakini hiyo familia haijui kwamba ni usonji. Mtoto anaweza kaa mpaka miaka 3 4 hajaweza kuongea. Kwa fikra unasema huyu mtoto mchanganye tu ataongea, lakini kumbe huyo mtoto tayari ana usonji. Kwa hiyo lengo kubwa hili kongamano ni ku raise awareness ili jamii iweze ikajua usonji ni nini na dalili zake ziko vipi. Na pia kuna zile fikra potofu. Mtoto anaweza kawa na usonji tayari kwa ile imani, unaona huyu mtoto amelogwa. Lakini na hiyo inachangia sana hawa watoto hata hawapelekwi hospitali wakapata the right intervention kwa sababu ya hiyo imani kwamba huyu mwanangu haongei, kwa hiyo huyu atakuwa amelogwa, kwa hiyo wanaanza kutafuta njia mbadala. Kwa hiyo hili kongamano linalenga zaidi ku raise awareness ili hizo imani potofu ziondoke na hawa watoto wasifungiwe ndani, watolewe nje, wapelekwe hospitali ili kama wana hii hali waweze kupata.
Usonji, lakini kwa Kiingereza inaitwa autism, lakini ina kirefu chake inaitwa autism spectrum disorder. Ni uwamba mkubwa, ni uwanda mkubwa wa hali ya usonji ambayo ni kama tukisema upinde, lakini sio kwa maana ile, ila tunasema ni kama upinde, ni kama ni kwamba kuna ambao wapo, mtoto mmoja mwenye usonji hafanani na mtoto mwingine mwenye usonji, na kwamba kuna ambao tunasema wapo kwenye eneo ambalo tunasema wako mild, kuna wengine ambao tunasema wapo moderate, yani hali yao ni mbaya lakini si mbaya sana, na kuna ambao tunasema kwamba wapo kwenye hali ambayo inakuwa kwenye upande wa severe. Sasa ni kwamba kuna watoto ambao wakipatiwa utatuzi, yani hizi afua zikifanyika mapema, wanaweza kuja kuwa na maisha yao yakajitegemea kabisa. Nachelea kusema kwamba watakuwa kama watoto au watu wazima wa kawaida kabisa. Kuna lugha tunayosema sasa hivi kwamba mtoto mwenye usonji atakuwa mtu mzima mwenye usonji, lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuwa mtu mzima mwenye usonji ambaye anaishi maisha ambayo ni ya kawaida kabisa kama mtu mwingine yoyote. Lakini siri ipo kwenye maeneo mawili. Kwanza ni utambuzi wa mapema, early intervention, ndio siri ipo hapo.
Na kusimamia sasa zile afua kuanzia hatua ya kwanza, kuhakikisha kwamba unazisimamia mpaka matokeo yanaonekana. Kwa hiyo hapo ndipo kwenye siri. Siri ipo kwenye kuwahi mapema.